Tunataka Tanzania inyoke, ili siku nikitoka niache imeshanyoka. Yule atakayekuja aje atawale vizuri, kwa sababu lazima pawepo na mtu mtangulizi. Palikuwa na Yohana Mbatizaji wa kuandaa mapito ya Bwana. Basi mniache na mimi niandae mapito ya wale watakao kuja kutawala, ili waje watawale vizuri na Watanzania wa enjoy. Tumechezewa mno kwenye madini huku, tumeibiwa mno. Zaidi ya trilioni 388 zimeondoka. Trilioni 388, bajeti yetu ni trilioni 30. Kwa hiyo zingetosha zaidi ya miaka 12. Dhahabu zinasombwa, utafikiri sisi hatuna ubongo. Na waliokuwa wanahusika ni viongozi wakubwa walioko ndani ya serikali. Tulitakiwa hata wananchi hata hapa mnagawanyiwa mishahara kwa fedha ambazo zimeenda. Fedha zinazochukuliwa hapa inawezekana ndio zinaendesha nchi zingine zilizoko huko ambazo zinasema zimeendelea, halafu zinatuletea mitumba hapa. Nchi yetu, mimi nawaeleza ndugu zangu, mimi ndio rais wa Tanzania. Ninafahamu kila siri ya nchi hii. Hakuna mtu mwingine anafahamu siri ya nchi hii kama mimi kwa sasa hivi. Na ndiyo maana ninawaeleza ukweli. Hakuna mtu angejitolea kutoa ukweli huu kwa wananchi. Hayupo. Mimi ninawaeleza ukweli. Nchi imechezewa mno. Nenda Geita pale ni mashimo tu. Wamechimba mle ndani mpaka kwenye mji wa Geita. Nenda Kahama, nenda kila mahali. Wanachimba, wanachimba. Akaunti zao haziko hapa, ziko nchi nyingine. Wanachukua wanasema ni mchanga, lakini wanausafirisha kwa kusindikizwa na polisi. Sasa kama ni mchanga, si waupeleke hata Zanzibar ambapo wamekosa mchanga wa kufyatulia matofali. Kwenye mchanga mle kuna madini zaidi ya 12. Yote yalikuwa hayalipiwi, wanasomba tu. Tuna wataalamu wasomi wazuri, walikuwa wanaachia tu, wanapewa vifedha kidogo. Mimi sikuwa kichaa kuzuia makontena yote hayo, tena ya wakubwa. Ni kujitoa sadaka kwamba ni lazima.